Kiona hiki kiplastic uko kama mingi hivi.
Mhm.
Anaja auntie, auntie si nisaidie na 10 bob. Auntie nisaidie tu na 10 bob. Auntie anatoka anakata kupatia 10 bob, anakupatia kimkate. Sele mkanyo, ujue mko wengi.
Mm.
Ile mkate ukipewa hivi. So ni uifinye, ulikuwa unafinyaka karatasi kanalia. Finya hivyo unaingiza huko. Tena rudi auntie. Auntie si nisaidie na 10.
Mhm.
Juu utafuti food, unatafuta do.
Leo unatafuta do.
Una get food tulikuwa tunaenda kwa takataka unapata sasa tupa mauganga, kuna mamchele pale. Hiyo mchele ulikuwa unafanya katu hivi. Ah, unasikia hii januka sana hii. Imenuka lakini si sana.
Mm.
Alafu dogi tu ndio imekula na hajakufa. Ah, uchukua hii una dish, yani hakuna ati kuumwa na tumbo. Hizo vitu mimi sikuwaga nazo. Sijui kama kuna chokora na mwoga na tumbo. Kama chokora na mwoga na tumbo, rudi kwa mamako pumbavu. Hakunanga. So hatukuwa tunatafuta do, ilikuwanga upate do ya ngale, ngale ni glue.
Mhm.
Ama utafute mafuta, mafuta ni ile mafuta ya ndege. Nika kitu kiasi tu na mwagiwago hivi.
Mhm.
Unafanya fanya kitambaa hivi unajiwekea hivi. So hiyo steam ikikuingia
Hello, hello guys, it's a girl Fehima.
Go
Fehi.
kiona hiki kiplastic uko kama mingi hivi.
Mhm.
Anaja auntie, auntie si nisaidie na 10 bob. Auntie nisaidie tu na 10 bob. Auntie anatoka anakata kupatia 10 bob anakupatia kimkate. Sele mkanyo, ujue mko wengi.
Mm.
Ile mkate ukipewa hivi. So ni uifinye, ulikuwa unafinyaka karatasi kanalia. Finya hivyo unaingiza huko. Tena rudi auntie. Auntie si nisaidie na 10.
Mhm.
Juu utafuti food, unatafuta do.
Leo unatafuta do.
Una get food tulikuwa tunaenda kwa takataka unapata sasa tupa mauganga, kuna mamchele pale. Hiyo mchele ulikuwa unafanya katu hivi. Ah, unasikia hii januka sana hii. Imenuka lakini si sana.
Mm.
Alafu dogi tu ndio imekula na hajakufa. Ah, uchukua hii una dish, yani hakuna ati kuumwa na tumbo. Hizo vitu mimi sikuwaga nazo. Sijui kama kuna chokora na mwoga na tumbo. Kama chokora na mwoga na tumbo, rudi kwa mamako pumbavu. Hakunanga. So hatukuwa tunatafuta do, ilikuwanga upate do ya ngale, ngale ni glue.
Mhm.
Ama utafute mafuta, mafuta ni ile mafuta ya ndege. Nika kitu kiasi tu na mwagiwago hivi.
Mhm.
Unafanya fanya kitambaa hivi unajiwekea hivi. So hiyo steam ikikuingia kwa nini? Na kufanyaga yani unakuwa na kale ka relaxation. Unasikiaga tu uko fit, yani maisha landa for a very short while.
Mhm.
So hii kuombaomba kwa nini kwa supermarket, tukakam tukapata mimi na Kongo, tukakam tukapata bishte fulani alikuwa anaitwa Toto.
Mhm.
So Toto akatushow bala kukua tunabeba gundu, gundu ni hizo magunia za machokora, huwa zinaitwa gundu.
Mhm.
Bala kuwa anabeba gundu, ako na place fulani kuna nini wanaoshaga magari. So si tuishie huko na Kongo, tulikuwa tunawabebea maji kutoka kwa, tulikuwa tunachotanga maji kwa mtaro.
Mhm.
Walikuwa wanatoboa tu yani mapipe literally wanatoboa mapipe. Alafu sisi sasa kazi yetu ni kwenda huko hivyo, tunachukua hizo machupa mandoo, tunawaletea maji au wanaosha magari. Kwa kila ndoo ilikuwanga kinde 10, 10 bob.
Mhm.
So hizo makinde kinde unachukua ukibeba ndoo kama 10. Hiyo si ni sonya moja.
Mhm.
So uko fiti. Ah, na maji si eti ni mbali, ni maji tu yani ni kama tuseme kutoka hapa na maybe kitu kama 200 meters. So unaishia tu huko, ni venye tu maji tunatoka kidogo. So lazima ushinde hapo na hizo ndoo unajaza ndoo zikae tu ready. Sasa kitaka waba unamletea.
Mm.
Ah, tuka survive survive hivyo, bado na stories za kuomba. Then kulikuwa na zile mabasi za kitambo KBS, basi refu ilikuwa yani mbele na nyuma ilikuwa inafanana.
Mm.
Ilikuwa inaitwa kama KBS. Hizo mabu sasa tulikuwa nangojeaga wase kutoka town na mzigo. Kama auoshi gari ama ubebe msee maji nauliza, auntie ni aje? Naweza kakubebea mzigo? Auntie anakuangalia kwanza, anakuangalia naona. Huyu anaweza toroka na mzigo ama huyu hawezi toroka. Sasa mimi ka height kangu kalikuwa kanani favor.
Mhm.
Uko na two muscles lakini haukai mtu mwenye unaweza toroka na kamzigo. Utabeba na ngapi? Auntie mbao iko sawa?
Mm.
Beba. So unambebea mzigo kutoka hapo hivyo kwa stage ya Otiende, unampelekea place fulani wana trainingi maumbo kwa polisi huko kunaitwa Lang'ata Prisons.
Mhm.
Ukipita Lang'ata Prisons kuna place hapo kunaitwa, tulikuwa naitanga Uncle Dogi.
Mhm.
Juma Dogi zilikuwa na trainiwaga huko. Ni opposite hospital nyingine sijui inaitwa nini. Kuna ka hospital huko hivyo nimesahau jina yake. Lakini kulikuwa na OC side, alafu hii side ni ya kutrain madogi, alafu mapolisi walikuwa na issue. Tulikuwa tunaita Uncle Dogi.
Mm.
So most of the mzigo tulikuwa either nafikisha huko ama before hapo unabeba mzigo. So tukawa tunabeba mzigo siku moja tu madha fulani alikuwa anaitwa Rosalia. Oh madha, yani kama si yuko kwa stage alikuwa anabeba kama mzigo kake.
Mhm.
Hata ikuanga kitu hivi, yani ni ile tu mtu anataka kusaidia lakini anataka ufanye kazi.
Anataka tu kusaidia. Yeah.
So huyo madha akaniulizaga, naweza taka kusoma?
Mhm.
Sasa unajua miaka pia zimeenda. Miaka zimesonga. Sasa hizi si uko 7 years, sasa niko 9 years naenda 10.
Mm.
Sema mimi naweza taka kusoma. Uko sure eh? Naweza taka kusoma. Huyo madhe akanipeleka shule nyingine ilikuwa inaitwa St Charles Lwanga. Lakini sasa challenge ilikuwa moja.
Mhm.
Nitakaa kulala wapi? Alafu pia nikienda chuo sina hiyo nini. Kama kusaka do unapata manze kidhaa imeenda. So unabeba tu ndoo kama tano, siku imeingia.
Mm.
Yaani sipati pesa enough. Alafu ile uniform bado ndio nakaa nayo naeka kwa gunia kesho. So madhe akaona huyu boy ako serious anataka kusoma.
Mm.
Nilienda wiki moja kwa sababu kulikuwa na food huko ya mchana. Si nilikuwa naenda kusoma.
Mm.
Kulikuwa na food ya sare huko. Alafu walikuwa wanatupatia kajuona tu biscuit.
Yeah. Mm.
Bora nisiende.
Saa umeenda kuingia class.
Class 0 sufuri. Class 1 10 years. Buda wewe ndio mzito huko lakini kichwa tu ndio kubwa. Unaget?
Mhm.
Juu sasa mimi sikuwa nimesoma, si mimi nilikuwa nimepelekwa Mbocho.
Eh.
So class 1 yes naonekana mbigi, nashika vitu lakini sasa kichwa. Unajua mimi sikai na wazazi. So watu hiyo walikuwa na find it difficult kukaa na mimi juu bado nanuka.
Mm.
Alafu bado mimi ni kichwa ngumu. Nikiona umekaa na food, hiyo food yako haikuwa nakaa kwa bag. Napita nayo.
Unaichangamkia.
Alafu nikiulizwa nakausha macho.
Ehe.
Ai! Nyinyi mnanioneanga sababu mimi ni chokora maumbwa nyinyi.
Mhm.
Mnanioneanga juu mimi ni chokora, mimi nimekula chakula yako wewe. Kwani wewe tu ndio unanionanga? Kwa class nakaa peke yangu. Unatishia mpaka mzazi yani mwalimu anasikia hizo vitu naongea, inabidi aseme wewe msikuwa mnaonea Anthony.
Mhm.
Msikuwa mnamuonea. Kwa nini mko na tabia mbaya kusema ni ameiba? Kwa sababu ni chokora. That is so wrong.
Mhm.
CRE tells us God loves us all equal. Watu wanasema hivyo na mimi najua tu mimi mwenyewe ndio nimeshobeka food. Ile kula food huu mtoto anaumia roho lakini samee tabia ya street ya.
Mhm.
So ikawa hiyo ndio ilikuwa tabia by the way.
Mm.
After 2 weeks huyo madhi akani surprise. Sasa kunibebea mzigo, yani ile kumbebea mzigo hakuniambia nirudi, aliniambia nilikuwa nafikanga kwa gate narudi.
Mhm.
So ananipatia either 30 ka 50, yani tu ile change amebaki nayo, alikuwa ananipatia yote.
Mm.
Saa zingine unapata amekusurprise na so ilikuwa domo by then. Time yangu so ilikuwa domo sana.
Mm.
Anani surprise. So siku moja hiyo after 2 weeks ya kwenda shule, una miss siku moja hizi siku zingine huko. Akaambiwa kama sasa sponsor ama guardian, mtoto wako ana miss shule sana na anakuja akiwa mchafu.
Mhm.
So I think hiyo shame pia kamfanya anichukue. Huyo madhami hata sikuwa najuaga hana watoi.
Mhm.
Watoi wenye analea ni wa sister yake. Lakini anaogopa sababu sasa mimi niko na ile tabia uchokora nda kama niharibu hao watoi.
Mm.
Unaget? Na watu walikuwa maboys. Huyu madhi akaniambia ingia. Mimi nikaona wewe. Niingie kweli, haijai happen.
Mm.
Akaniambia niingie, tukafungua gate tukaingia, nikaona kumbe akaona maneiba wengi. Akai peke yake kwa ile gate.
Mm.
Tukaenda mpaka kwake. Akaniambia sasa unaweza taka kukaa na mimi?
Mm.
Mimi nikafikiria kukaa. Pale nienda kula na nilale.
Mm. Eh.
Aya ya ya, nani awache hii? Hata sikufikiria. Nilimwambia nikae aje niishi na wewe?
Mm.
Akakubali, akasema yeye niishi na wewe. Wallahi huyo madhe, makucha zangu nakwambia zilikuwa zile za mafist. Unajua kwa streets kukata makucha ni kitu kingine rare sababu fight zinatokanga anytime.
Mm.
So zile makucha zilikuwa zinanisaidia. Baadaye wasana wanasemaga nikiachilia kucha zangu zinakuwa refu sana.
Mm.
Akanikata makucha. Nikaenda kwa kinyozi, mwanzo nikanyolewa fiti, nikafanywa manicure for the first time. Mguu zangu zilikuwa za mrasta, ile ilikuwa imepasuka.
Mm.
Unajua kiatu navaa imeraruka lakini bora tu ifunike huko juu.
Yeah.
Huko chini soles uko nayo yenye Mungu alikupea. Yaani huko ningeficha mbao ingeingia na ipotee.
Mm.
Juu unakanyaga sewage, ukitafuta machuma saa zingine. Kwa hiyo madhi akaniosha, akanileta system ya ukweli.
Mhm.
Sasa unajua ile tu sasa tabia ndio ikakuwa kidogo difficult kwa sababu ya streets. Streets ni tofauti na venye wasee wanaishi.
Mm.
Mimi sikuwa najua kuambia msee sorry. Hata kama nimekukosea na kila mtu ameona nimekukosea, hii bado ingekuwa no, mimi sijakosa, wewe ndio umekosa.
Mm.
Nani alianza?
Mm.
Hata ni heri to create story ya kusema ni wewe ulianza, lakini siwezi kubali makosa. But with time after one year class 2, class 3A nikashika rada mbaya.
Mhm.
Class 3 ilikuwa ngumu kiasi. Enzi zetu class 3 ilikuwa ngumu.
Mhm.
Class 3 ilikuwa difficult na class 7. So ungefanya tu vitu hapo juu sasa ndio wana introduce ma composition, ma insha, hizo mavitu.
Mm.
Nikaja nikawa mtu mwingine smart, as in book wise niko smart lakini behavior wise siko fiti.
Mm.
So wakati nilikuwa nafika class 8, that is when kumbe budangu aliponanga.
Mhm.
Hiyo nani story niliambiwa ati oh, kuna jamaa fulani anaitwa Luchesi Sijui alienda akatoanisha, kuna ngodha yake ilikuwa imefungiwa sijui na nani hapa, wakaweka sijui janja janja gani, ati ndio mzee alikuwa amerogwa. Sasa venyewe jamaa alikuja kuchimbua hiyo ufala, ati akarudi fiti. Hiyo ni story ya jaba nilipewa, mimi sikuona.
Mm.
Okay? So wakati mzae anakam Nairobi kuhustle, alikuwa anatafuta job yeyote, bora ni job yeyote.
Mm.
So akakuja akapatiwa job ya security na G4S pale pale kwa nini, sababu ya story yake ya history yake ya kukuwa officer, akapatiwa G4S kwanza kama junior officer, junior kabisa, ndio ikiwa ako na ile kazi, yani ile akili ya kazi, maybe atapata promotion.
Mhm. Mm.
So akaingia pale, na pale penye alikuwa anakuja kuchunga ni shule yangu.
Mhm.
So mara ya kwanza kutana na Buda hivi, nilikuwa unajua Buda anajua mimi ni mtoi wake, lakini aniambii.
Mm. Lakini wewe umjui, na wewe umjui kabisa.
Mimi najaribu kuona huyu mtu yani kana namjua, lakini akili inaniambia anaweza kuwa ni yeye, lakini anaweza kuwa tu anafanana na yeye.
Mhm. Mhm.
So siku moja wakati napita hivi, si yako kwa gate, na walikuwa wanaparkingi gari by the way, hivi tu wanapark magari alafu wanakuja kusimama huko.
Mhm.
So akakuja akaniuliza, "Unaitwa Anton?" Eh, naitwa Anton. Ulikuwa unadai aje?
Mhm.
"Unaitwa Anton Shikoma?" Eh, mzimu, kuna venye unanijua sana. Eh, hii form ya kunijua ni aje bana? Mbona unaniuliza hivyo maswali? Kwani ni mwalimu unataka kuandika mtihani ama form ni gani? Ah, wewe acha hizo bana. Eh, nimekwambia hivyo, kama unataka majina zangu rudi chuo. Na nikaachanishaga budangu kwa nini? Juu nilikuwa naona oh, mzee ni kama anataka kunishika huyu. Eh, anataka kunirudisha street.
Mhm.
Sitaki kuchelewa home.
Mm.
Eh, mzee akakuja akaclaim toi. Alikuja akaniclaim shule. Ikabidi Rosalia ameitwa, wakahaf ka kesi pale, bla bla bla. Eh, nafaa kurudi home. Eh, mimi nikakataa hiyo ujinga.
Mm.
Nikakataa kurudi home. Kakakaa na Rosalia nikamaliza class 8. So class 8 ndio buda kaka serious akaenda akapata zile barua na ma staff staff. Akani claim. Nikiingia form 1, Rosalia kuachilia shule, alinitafutia sponsorship ya shule ya Little Prince, ilikuwa inaitwa AFSI.
Mhm.
Nitafutia shule, nikaenda Kanulo Tunga na marks mzuri 49, but then nimesoma KCSE ndio nilileta ujinga, pata B minus.
Mm. Mhm.
Ujinga mwingi sana hapo.
Mm.
But primary nilipass vizuri 409 marks.
Mhm.
So kufikia form 4 kumaliza, sasa unajua nimerudi kwa Buda kabisa.
Mhm. Eh.
Nakata tu story short, but hapo wakati nilikuwa naingia form 1, bro wangu alikam Nairobi, aliletwa Nairobi na Buda. Tulikuwa naishi Southlands, tukatoka Southlands ndio tukaenda kuishi Kibera.
Mhm.
So hii strictness ya life ni street zimenifunza kukuwa kichwa ngumu, as in, yani kukuwa tu survivor na kuelewa vitu.
Mm. Mm.
Mi English yangu nimejua nikimaliza form 4.
Mhm.
After form 4 ndo nimerealize ile kazi unaweza enda kuomba na Kiswahili ni mjengo ama kazi ya kuosha magari ama kazi, yani tu hizi kazi petty petty, lakini serious jobs you need to write you need to have sijui letterheads, you need to have these CVs and such things.
Mhm. Mm. True.
So ilini force nije ni kujua Kizungu, kuzungumza Kizungu after nimetoka chuo.
Mhm.
Yes, nilifunzwa English, I got a clean A, but ile ilikuwa ya kitabu, theory.
Mhm.
Practically mimi sikuwa nabonga hiyo ufala, nilikuwa naona yani ni utoto. Hadi sasa by the way mimi sijai appreciate ati tulikuwa naongea Kizungu.
Mhm.
Na appreciating tu niongea Kizungu sababu YouTube inafaa ilipe. But in real sense mimi ningeulizwa ningesema tu Wakenya si tubongage tu venye si ubongo.
Mm. Yeah, Kiswahili tu.
Yeah, so that has been my life in school.
Mhm.
But nzuri nilipata watu wa kunisomesha shule za maana sana.
Eh.
Hizo shule zikuwa cheap. Sasa nikiangalia school fees ndio na realize, by the way, kulipa school fees 30,000 those years, that is a lot of money.
Mm. True.
It was a lot. So nimelelewa hivyo na nimelelewa Kibera maisha yangu mingi.
Mm. So niko na swali ningependa kujua. Nimeona kwa comments watu wakikuuliza kama ulikuwa karau.
Si karao, si polisi.
Mhm.
I've been a KDF. Okay? Yes, I have served this country. Okay, watakaji tuseme, mtanisamea tu ni clarify kidogo, lakini I have served this country as a KDF officer.
Mhm.
Hiyo ni story after form 4. Unajua niliachanishwa. Mzae ana hizo maganji.
Mhm.
Mejivalia ngozi ya kondoo.
Mhm.
Kali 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 kali. Mule ndani.
Mhm.
Unajua kondoo napenda hiyo wimbo ndio maana imejibu.
Ehe.
So yeah, I have served this country. I won't go in details because I used to do so, especially kwa channel ya Kioko, but I was reached out nikaambiwa nisikuwe na disclose sana.
Mhm.
But I have served this country as As a KDF officer unaachiliwanga, sasa inabidi utafute mode za ku hustle.
Oh.
Unfortunately, you either go back to the streets or God happens to help you.
Mhm.
So mi nashukuru God, wakati nimemaliza form 4 nilipata kazi ya kuchunga ng'ombe Embu.
Mhm.
Nilichunga ng'ombe miezi 9.
Mhm.
Kukatokea ma recruitments. Ya kwanza ilikuwa ya ma police officers. Huko naye walikuwa wanataka maganji, tuseme tu kweli.
Mhm.
Sikuwa na hizo maganji. As in singe afford. Yes, nilikuwa nime save save though, lakini sasa ukiitisha msee kama mimi 200,000 na mwisho wa mwaka the best I can save ni 23,000.
Mm.
Naona it makes sense.
Yeah.
So sikuwa na hiyo maganji.
Mm.
So ya polisi kahata. Uzuri wa Embu watu yani masoja wengi Embu ni less sana, hawapendi hizo makazi, so wanataka numbers but numbers are not there.
Mhm.
So mi nilibahatika sababu numbers are not there.
Mm.
Tukaenda nini, kwanza recruitment ya yangu nilienda na jamaa yangu, alikuwa best yangu sana, alikuwa anaitwa Ken Mwenda. Ken Mwenda ndio tulikuwa kimoja naye, na yeye ndiye alinipatia sex sana.
Mhm.
Ah, tule tu tujaribu. Unajua mimi nilikuwa nimekataliwa na polisi, nikachana naye ujinga, nikasema tu manze, basi ng'ombe ndio zangu. Unaona?
Mm.
Juu pia nilikuwa nimeanza kushikanisha pesa za kimagendo in this way. Wakati unachunga ng'ombe za maziwa, wewe bado ndio huwa unauza hizo maziwa. So hii maziwa wakati wa kuuza nilikuwa nabebanga karibu 20 liters.
Mhm.
But mimi nikajua kuongeza tu maji hapo na kwa na extra liters, unaget? Ah, lita kama 2, lita 5 unauza extra.
Mm.
So nilikuwa nimeshajua kumeka extra coin. But wakati Ken Mwenda aliniambia, "Eh bro, twende tu tujaribu, ikikataa sawa. Hakuna mzee atajua tulienda tukashindwa.
Mm.
Tutarudi tu hustle." Eh, kwenda huko mimi nikachukuliwa. Ken akachukuliwa. Hey, sasa shida ni moja.
Mhm.
Hatuna pesa ya certificate. Unajua ile certificate ya form 4 wako wamemalizia.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa naitishwa 18,000, Ken alikuwa sorted.
Oh.
Nilikuwa naitishwa 18,000. So hii 18,000, I thank so much Secretary wa Cardinal Otunga. Nimesahau jina yake but she was a Catholic.
Mhm.
Nikumbuka tu hivyo. Alinisort, aliniambia tu chukua certificate, utamalizana na mwalimu, you cannot lose such an opportunity.
Mm.
So hivyo ndo mimi nilisortiwa. Nikakamia nini yangu, nikafika, nikafanya majob, nikafanya zile manini, inaitwaje, kuweka madocument pamoja, kupack vitu zangu. Unaendanga kama mtu wa shule by the way.
Mm.
Nilinunua kama mattress na nikaenda na tunguo twangu. Yeah. So uzuri nikapass recruitment, pass out ikajipa, nini nini, vitu zikaingia tu form na nikaanza job.
Mhm.
Unfortunately, sisi husema ni accidents, yeah.
Yeah.
After some years, sitasema ni ngapi, but some good years nikapata several accidents, then kwa na PTSD issues.
Pole.
I hope I'm covering the way you told me.
Mm.
PTSD issues. Gava ukuchukua inakutumia ukiwa in use, lakini the moment you are now a liability, gava haikukumbuki.
Mm.
Most of the soldiers out here, police officers pia wanaweza kukwambia, in case you get them, watakwambia hata kama ni ile support unapataga kutoka kwa gava ni limited, sio ile support serious as in itakuhelp throughout, maybe kama kukusetia ka biashara ama kukurudisha kwa system kama umechizi wanakufikisha tu mahali wanakuacha.
Mhm. Mm. Mm.
Mi most of the time wale watu wenye mi shukuru ni private persons wenye walikama waka intervene, zile matherapy, providing food, giving me this, yani shelters.
Mhm.
Mostly ni watu private, hawako, haikuwa gava. Gava inakusaidia tu mpaka level fulani. Ah, hiyo ikifika wewe usaidiki, unaachiliwaga.
Yeah.
Na wengi wameachiliwa huku nje. Hopefully kutakuwa na serious system to protect the security personnel as in case accidents like mine and others do happen, wanaweza kuwa under some kind of protection, alafu ikuwa ni lifetime.
Mm. Sure. Mm. Mm.
Kama sahii polisi unajua wanalipaga OC.
Mm.
KDF pia wanalipaga tu OC. Hakuna ati favors hapo.
Mm.
Ukimpata amesimama pale ujue hata akisaidiwa number 1 bado atalipia ile. Nafaa kukuwa na hii medical cover ile serious yenye polisi alipe manini hizi ma hospital nini. Weka usha serve country. That is my proposal to the government anyway.
Mm.
Inafaa tu yani medical yako ikuwe cared for, ile pension pia ikuwe kitu mzuri, sababu kwa ukiingia army the first thing unaambiwa hii si job, this is not a business.
Mhm.
So haulipwi. Just know that this is a service. So you are paid for the service. That means it's not a job. So wakati unatoka huwezi ambia mtu ati ulikuwa kazi ya mtu nini, unaambiwa kwa hili kwa service bro, na ulijua it's just like volunteering.
Mm.
Ndio maana mshahara hutawahi sikia jeshi amesimama ati mshahara yetu ni kidogo.
Mm.
Huwezi, because you know the chain of command and actually what you signed up for. Yeah, so yeah, niliserve.
Bwana, pole sana.
Just to cut it short. Pole ya nini? Niko fiti, tuna survive. Auoni tunavuruga. Yeah.
Na uongopangi hiyo kufuruga.
Ah, mimi nimeona kifo mara kadhaa na macho yangu hivi.
Mhm.
Kifo imenikujia mpaka ikanisalamia, nikaniambia nichukue, ikalenga. So utu tu vitisho tudogo tudogo tu utu vijana tudogo, I don't think that one can like scare me away. Hiyo haiwezi.
Mm.
Mimi labda sasa tu nipige tu risasi nikiona hivi na nisikie imeniingia kwa kichwa.
Yeah.
Nifanya fanya hivi nisikie, by the way iko. That is the only time naweza sikia. Lakini vitisho ya maneno ati oh, wewe tutakupata, nimezoea sana.
Mhm.
Na I'm grateful kwa vitisho kama hizo because they remind me I always have to be on the alert that not everyone is happy with what you do, by the way.
Mhm. True.
And not everyone can love you for who you are or for what you do.
Mm.
So it's just okay to understand kuna mahaters na ni poa kuwa na hater. Kuna watu wanakupenda, ni poa kuwa nao. Kuna support. Kama sasa hivi mimi naweza kwambia of late wasee wamekuwa wakinitumia tudodo.
Mhm.
Hizi matrip unaona na make kutoka huku na huku.
Yeah.
Ni do ya wasee, ni wasee wananisupport. Kwanza wasee wa US, hata kuna msichana wa Gulf alinitumia 200 by the way.
Mm.
We, kama unateseka usinitumie do. Sawa, please, usikuwa unateseka hapo na unaniambia Truth, you are doing a good job. Unanitumia so mbili. Na appreciate hiyo so mbili, lakini kama unateseka usitume. Yes, it's good to fight these vices, labda umeibiwa, but usitume pesa yenye unateseka na unaona hauna.
Mhm.
Lakini kama uko pale uko na unaweza support fighting vices, mazee, you are welcome on the board. Karibu, be a member. Wacha tu create hapo hivyo funding.
Mm.
Yenye nikisikia ati kuna mtu ametokea mahali fulani, kuna kisanga, tunafika hapo haraka. Hiyo yote ma transport manze Kenya, huwezi tembea mguu tupu.
True.
Yeah, ni ngumu kiasi. So na appreciate sana support zenyu zi come through.
Mm.
Yeah.
So tukimalizia niko na swali moja. Ushawahi expose mtu akakupeleka kotini?
Oh, yeah. Wewe. Hey, ya. Koti hiyo kwanza, hao ni mabeshte zangu. Naendanga tu hivi, ni judge mgani?
Ehe.
Bro, uko sawa? Niko busy, wacha nika expose mwingine, shughulikianga hiyo.
Mhm.
Yeah, there is a hospital inajiita wewe, ile hospitali ilifungwa inaitwa aje?
Mhm.
Safi Hospital.
Mhm.
Nili expose Safi Hospital. Wanadanganya, wanafanyia, wanazalisha na hawana hiyo permit, hawafai kuzalisha.
Mhm.
Alafu mtu yake akufia huko wa kwanza, wa pili wajaimpatia ile inaitwa aje birth notification. Wajaimpatia ndio mtoto apate certificate. Alafu kuna mtu alikufia huko, walikuwa na operate on someone. Kumbe huyo daktari ni quack.
Mm.
Quack lakini na connections. Nilitafutiwa lawyer wewe. Wewe ushaiona mtu mwenye ana quote kila kitu umesema kwa YouTube?
Mhm.
Barua kadhaa, fua fua mapepa na nimetumiwa WhatsApp. Kwanza niziprint ma PDF, nimeingia maji hapo na sweat mahaga. Huyo jamaa akaniambia vitu mbili.
Mhm.
I pull those videos down, I get 50,000 or I go to jail.
Mhm.
I chose the other way. Nimemiss chakula ya serikali ya bure.
Mm.
Let me go to jail. Kumbe ni ukweli bana. Nakwambia nilizungushwa. Ah, mkubwa, Bwana sifiwe. Haleluya. Ule jamaa namjua kutoka mbali sana ule. Anko yake alikuwa anauza kuku. Ah, una get?
Ehe.
So nikasema wacha ikuwe mbaya mbaya. Hapa ndio Danstan Omari alitokea.
Mhm.
Nili expose wale watu wa archives and it happens pia mama ya Danstan Omari aliwahi kuwa victim wa ujinga kama hiyo.
Mhm.
So this lawyer just appeared from nowhere and said atanisimamia, sijawahi mlipa shilingi. Mimi sina pesa ya kulipa Danstan Omari. Nakwambia this lawyer is so expensive. Mtu mwenye anaweza mlipa ni Eric Omondi.
Mm.
Mimi si, oh, sina shilingi. This guy just came in, all the cases zenye wasee wanajaribingi kunitishia nazo. Ananiambiaga tu, I'll have to go through.
Mhm.
Once I go through this law, I brr, brr, brr. Hizo kesi ya kuna wenye wamenisue mara mingi sana. Lakini wanapatanaga na wabaya.
Why? Mm.
So kuna malawyers wame come through, mapolisi wengi sana wame come through. Mimi ukinishika, mimi nakwambia hii Nairobi ukinishika, usinipeleke police station Nairobi, usinipeleke Kakamega, usinipeleke Mombasa.
Mhm.
Nipeleke Keroka, ni huko Northern Kenya, huko pali niko sure wasee wengi hawana masimu.
Mm.
Lakini so far manze imeleta relationship ingine poa sana na maofficers.
Mhm.
Because by the way I'm doing partly their job. Unajua mimi nikisha expose hao kazi yao ni kushika.
Oh.
Ah.
Mm.
So that's why hata ulikuwa unaona Mawa akiniambia, "Hey bro, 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 usinishike."
Mm.
That is what is happening on the ground.
Mhm.
But mimi sipendi wasee washikwe, napenda kuongelesha msee. That's why nilimkaribisha kwa channel, nikamwambia, "Hey we, jiongee."
Sure.
Mimi nitaambia wasee cheki, huyu amekaa kuongea makosa yake ni hiyo, wasee wanajua. Kama kuna complainant, Then you can follow up. Lakini tu atio nini, hapana, msee amekama amejiongea, mimi naachilia. Juu ukiangalia ni watu wadogo sana, ni ma young men. Huwezi funga the youth, huwezi peleka youth of a nation to jail in the name of correction, alafu fikiria bado economy ita boost. Watu wengi sana, the youth are the ones on the ground wanafanya hizi makazi. Yeah.
Okay, sawa, mi nimeshukuru kukuwa na wewe na sorry ni mob.
Story ni mingi.
So guys, tupatane tena kwa next video, na kama hujaweza kusubscribe kwa channel yangu, fika pale usubscribe na tupatane tena kwa next video. Bye bye, tunawapenda.
Ngoja ngoja, uhit notification bell, si kusubscribe tu. Huyo atakuwa zombie subscriber. Hit notification bell ndio upate part 2 yangu.
Yeah.